Ya nisaidie kumsalimu jirani, mwambie karibu, karibu darasani na ampe pole na kazi. Haleluya, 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 haleluya. Hapo hapo. Haleluya. Thank you so much. Okay. Wape microphone moja just in case we need translation. Okay, naomba mwalimu wetu tufungulie darasa kwa maombi.
Mtakatifu mtakatifu, Baba yetu na Mungu mwema, tunakushukuru sana Bwana kwa wema wako na uaminifu wako. Umetulinda, umetupa uzima, umetupa neema kufika nyumbani mwako. Tazama Bwana umeanza neno kwa ajili yetu jioni ya leo. Tunajikabidhi mikononi mwako Bwana, ukaseme nasi. Namweka mtumishi wako mikononi mwako Bwana, ukaachilie mafuta yake mabichi na neno ambalo umelikusudia litufikie. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, nimeomba na kuamini. Amen.
Amen. Haleluya. Ya tunamshukuru Mungu kwamba we are done with the WWK week na wamemaliza kwa kishindo. We thank God. Yeah. Pastor Christine ameenda na stories zote. She making a story of everything. Yeah. Na ndio hivyo, kila mtu ameumbwa na creativity yake. Yeah. Yeah. Wewe unampa zawadi ya nyanya, tayari amepata ujumbe hapo. Very amazing. Okay. Sasa kabla tujaenda, our church is growing. Is growing. Kuna kila potential ya kukua, na sasa hivi tuko stuck kwa namna fulani, ile momentum ya kukua kwa sababu ya space. Yeah. So that's why tunaenda ibada tatu to create nafasi ya nafasi. Yeah. Yeah, ukiwa una nyumba ya mnaishi watu watano, wakiongezeka watano na hamna nafasi zaidi, na kwa hiyo kitakachotokea baada ya muda fulani watu watasuffocate, inabidi waanze kukimbia. Yeah. Vijana wataanza kutawanyika na kadhalika. Vipi? Mimi naona nikajitegemee tu. Amechoka kulala watatu watatu. Yeah. So the same thing when it comes to a church. Yeah. Kwa muda fulani watu watavumilia, lakini baadaye, oh, why this congestion? Can't I, if I found a place I can breathe, then I naenda. So tunajaribu kutengeneza nafasi zaidi ili tuweze kuendelea kupata nafasi ya kuendelea kukua. Yeah, lakini the other part ya changamoto yetu ni kwamba watu bado hatujafikia level ya watu kuwa na njaa ya Mungu na love for the teaching, ambayo ni foundation, backbone ya ukuaji ulio sawasawa. People are not excited much to go for teachings, to come for teachings, even to go to teach. So you get the few one, those who are ready. So, lakini lazima tupate upenyo ya kupata watu ambao watakuwa watu ambao lazima tupate upenyo wa njaa ya watu kuwa na utayari wa kukaa chini na kufundishwa. Ukisoma kwenye Matendo 2, when the revival came, the disciple or the apostles, they were spending more time of teaching the word and prayer. People were coming and sitting at the teaching places in hundreds and thousands. Na mateso yalipoongezeka wakahamia kwenye masinagogi, so mafundisho yaliendelea. So the growth continued to progress because people were ready to sit under the teaching. Kwa hiyo momentum iliyo imara inaongezeka. So if we not ground the people to the teaching of the word, tutakuwa na maongezeko ya mapofu, au mtaani wanasema nguvu ya nini? Ya soda. Ya soda maana yake ile yaibuka, then it's going to go out. We remain with empty. So we must strengthen the teaching element of the church. Yeah. And you cannot strengthen the teaching element of the church without having teachers who are ready to sacrifice to teach. And you cannot have the teachers ready to teach if they are no students. Eh? Sasa unawaita wanafunzi hawaji. So kwa hiyo we are facing that challenge ambayo lazima tuanze kuishughulikia katika maombi. Hebu nisomee ile Mathayo 9:35. I think that's okay, 38. Mathayo 9:38. Soma ulio na. Siku hizi mnakuja wote na Biblia za kisasa. Someni basi. Okay, mpe upendo tafasiri, mimi nasoma hapa. Therefore, pray earnestly to the Lord of harvest to send out laborers into his harvest. Tafasiri ninachosema, nataka kutafasiri nayoongea mimi. Au microphone haiongei? Narudia. So, sikilize huko. I want this my Bible. Therefore, pray earnestly.
Hivyo ombeni kwa bidii.
Therefore, pray earnestly
Hivyo ombeni kwa bidii au bila kukoma au bila kukata tamaa
to the Lord of harvest
kwa Bwana wa mavuno
to send out laborers into his harvest.
ili atume watendakazi katika shamba lake la mavuno.
So, Yesu aliona hili tatizo. He saw the problem of laborers. But at this moment, at this time, people were there, but the laborers. So the laborers has always been the problem. So now we have people who come on Sunday, but we don't have people who come in the midweek for teachings. So we need the answer. What can we do? They can come on in the midweek for teachings. Yeah. Tutoe zawadi kama za BMM. So, kwa sababu, okay, we say, hey, you are going to have the class of Foundation 1, you Foundation 3, Foundation 4. Unakuja hapa, unakaa, anakuja mmoja anajinyonga nyonga. Nimekuja kwenye darasa. The teacher get discouraged, yeah? Yeah. So, we need to pray for the hunger. Hunger for teachings. People should be hungry for the truth, hungry for the word, hungry to come and sit for the teachings. Kwa hiyo, kati ya vitu ambavyo as we strengthen the teaching department, kwamba iwe ni series ambazo at the end watu wawe wanapata certificate. Alafu lazima tutengeneze flow ambayo will not put people into positions unless somebody has gone through the teaching and has the certificate. Yeah? Leo kuna mchungaji mmoja nilimpeleka, nilimwambia akatafute, apeleke vyeti vyake huko kwenye idara ya education ili wa verify vyeti vyake. So ameleta kwa sababu anataka asimikwe. Asingekuwa kusimikwa asingeleta. Amebanwa kwenye kona. Sasa lazima tupate mahali ambapo watu watabanwa kwenye kona. That you have to come to the teachings. Huh? And sasa hapo then tunahitaji walimu ambao nao wako serious, committed. So ni muhimu tuweze kuimarisha mafundisho. Kanisa la kwanza they were very serious. Hebu tusome ile Matendo 6 mstari wa 3. Nisome huko kwa Kiswahili huko.
Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili.
The next verse.
Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno.
So But we will devote ourselves to prayer and to the ministry of the word. So there was a problem that happened in the church. There was a lack of faithful deacons or ushers who can distribute food fairly. Huh? Walikuwa wanagawa chakula kwa upendeleo, anaangalia sura. Wewe wa Kariakoo au Watandika unapewa zaidi. Yeah. Sasa sijui nani anagawaga chakula hapa. Sijasikia mara, kuna wakati nasikiaga malalamiko. Nimeshayasikia wakati fulani. So there is a problem. Okay, sasa the most important things is what the disciples said. Huh? They said, first, brothers, pick out of you 7 men of good reputation, full of the Spirit and wisdom, whom will you appoint for this duty? But for us, we devote ourselves to prayer and the ministry of the word. The church must remain strong to prayer and the ministry of the word. Yeah, we cannot just let the people be fed by the word on Sunday and then we don't ground them on teaching. We don't follow them on teaching. There will be people without foundation. And if they have no foundation, when time of trials come, they will be punched and thrown away to places whereby they cannot stand. Yeah. Kanisa letu la TAG lina doctrine nzuri sana, but we are very weak in teaching the teaching. We are proud of the doctrine. Sawa. We are weak in teaching the word. Tunategemea kitabu cha Sunday school ambacho kiko very weak. Sijui unanielewa. Sasa na ni toka miaka ya zamani ambapo kanisa kubwa lilikuwa na watu 20, 30. The same iko pale pale, Sunday school, Sunday school, Sunday school, Sunday school. Sawa. So that's why unakuta kwamba we are being faced off by the ministry, the group ambazo ziko strong in teaching. Na watu wanaondoka. Mimi nilishaagwa na watu huko nilikokuwa, mchungaji, kuna mafundisho sehemu fulani, naomba niende. Nikamwambia ah. Sasa unaangalia doctrine kule, lakini sasa ana njaa ya mafundisho. Sema ah. Ukienda una hakika utarudi. Wote walioenda hawakurudi. They never came back. Because once they are grounded in the series of teaching, ile concentration ya mafundisho 3 months, you are attending 5 days a week. 5 days a day, 5 days a week. At the end, you got doctrinized. We have the good things, but we don't ground our people into teachings. And so they are not hungry for the teaching. They are hungry for the program. They value the program. Huh? Njoni tunajiandaa siku ya kina mama. Njoni siku ya vijana. Twendeni kwa watoto. Sawa. So we become, kwa hiyo unakuta kwamba we are struggling to get through the revival, the move of God. People are not hungry. People are shallow in the word. Sasa wale wanaotaka kwenda mbali wanakuwa na njaa ya neno. Kwa hiyo unakuta kwamba inapotokea there are some teaching on the other side, people. Sawa. So since we Want to grow, we have to fight our weaknesses. Tunapambana na madhaifu yetu. Sawa? Yeah. Sema kwamba ukizaliwa na wazazi hawapendi shule, usiseme unajua mimi wazazi walikuwa hawapendi shule. Kwa hiyo basi tu nikaona na mimi nibaki hivyo hivyo. Is that genuine reason? Ni kosa. Yeah. Vinginevyo akina Nyerere wasingetoka. Hawakuwa na mentors, parents. They have nobody. Yeah. You fight yourself. You push to go through. No excuse of making progress. Yeah. So I don't take, nimesema hiyo kwa sababu sisi tukasema kwamba sisi TAG tuko hivi hivi. Hapana. Bado tuna sovereignty ya local church ambayo ina uhuru wa kufanya mikakati ya kutafuta uamsho, na uamsho unakuja. That's why we have Yonggi Cho Church as one of the Assemblies of God church which has been the biggest on the planet. Alifanya nini? Ha? Alipambana. Akafyeka msitu. Yeah, kwa hiyo kuna kufyeka msitu na kupambana, yeah, and stand on the truth. This is the truth. Yeah. So, kwa hiyo lazima tuimarishe mafundisho. Mafundisho. So, in my traveling I have come to get a lot of things, na tunayo mafundisho mengi mazuri ambayo tunachohitaji ni discipline ya kuwafanya watu wanaenda kutengeneza kichocheo. Kichocheo. Sasa I want us to be a team that will fight kupata mpaka watu wapate appetite na discipline ya kukaa darasani. When we say, hey, darasa la Foundation 1, watu wamejaa pale. Si darasa la nini? Limejaa pale. Okay. Yeah. So we are to fight because we want to grow. Lazima we must fight our weaknesses. Madhaifu yetu lazima tupambane nayo na tuyang'oe yasituzuie. Yeah, lazima tusonge mbele. Number one, you must understand your weaknesses. Yeah. Hatuwezi kuendelea tu kusema kwamba we are the best church, we are the best organization, we are the best domination. We are the best, then what? What are you producing? Yeah. Lazima uyatambue madhaifu yetu. Tunayo madhaifu. Sasa lazima tu mtu amue kupambana ili tuweze kwenda hatua nyingine. Okay. Kwa hiyo Yesu akasema kwamba muombeni Bwana mavuno apeleke watenda kazi. Kwa hiyo maombi yanatakiwa. Lazima tutambue. Yeah. Lazima tuwe na prayer point endelevu ya kuomba watu wawe na njaa ya mafundisho. Watu wasifike wakasema, I'm mature, why should I go for teaching? Alafu na shida sasa tulivyoanza kanisa, ukishampa utu uzee, unamshushaje? Unamshushaje? Yeah. Anania, ukishampa mtu uzee unamshushaje? Yeah. Inahitaji kwamba tu neema awe mnyenyekevu. Yeah, sawa. Tunapokuwa sasa kanisa linapoanza linakuwa na, yeah, lazima unahitaji viongozi. So we pray that they should be broken and humble so that they are ready for to sit down and the teachings. So ukiona kanisa lina mahali popote ambapo nimetembelea makanisa yanakuwa, kuna roho ya nguvu sana ya kupenda mafundisho.
The first church that I spend more time ni kanisa la Singapore, ambalo ndio hayo walitupa haya mafundisho Foundation 1, Foundation 2, Foundation 3, Foundation 4, hizo foundation zote series na mambo ya Watchman. It was very rich in teaching, very rich. The Assemblies of God pia. So kuna wenzetu ambao walipambana wakatoka and it became a giant church, but the teachings, huh? Yani tukiweka mkakati hapa, this can become like a school. Yeah. Pale Singapore, the church has a school ambayo ikakua mpaka ikawa the biggest university within the church, within the local church. People are getting master, people are getting doctorate. Yeah. Highly compressed. Yeah. Yeah. Ukisikia mtu ana cheo fulani, lazima utajua kwamba ameshamaliza moja, mbili, tatu. A series ambayo iko covered. Akisimama, you feel the substance, you feel the power. So we don't grow up. We don't grow up kwenye mafundisho ya neno la Mungu. Always we shall, lazima tubaki kuwa teachable wakati wote. We don't grow up sema nime graduate. So kwa sababu kiongozi usipo shuka, kwa hiyo wanafunzi hawezi. Kama viongozi wote sijui wazee nani, kama wakati wa ibada wanakaa tu hivi wanasikiliza, hawaandiki wala hawafungui Biblia, washirika wanaangalia. So they copy. So we must be leaders must be examples. Lazima tuonyeshe mfano. Lazima uonyeshe mfano kwamba I'm learning every day, I'm learning. Na nataka kwenda mbali. So, okay, baadaye nitaomba mchangie what we need to do kwa ajili ya kuimarisha hii idara ya mafundisho katika kuiboresha zaidi. So if you have any ideas, just prepare, give you a chance for that. Sasa lakini okay, naomba twende sehemu nyingine. A church that is growing, growth is means growth that is enlargement. Ukuaji wote ni ukuaji wa kanisa ni uamsho. Ukuaji wa kanisa ni uamsho. So why do we need a revival? Yesu alisema, my church will be without spots, without wrinkle, and they will be on fire. Yeah. Hebu nisaidie Malaki 3:1 mpaka 3. Malaki 3:1 mpaka 3.
Angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni, anakuja, asema Bwana wa majeshi. Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao atamtolea Bwana dhabihu katika haki.
So the growth must be connected to revival, and the revival is connected to sanctification and purity and holiness. Palipo na uamsho lazima pawe na ukuaji wa maeneo hayo. Watu wawe na njaa ya utakatifu, wawe na njaa ya Mungu, wawe na njaa ya mafundisho, and they should be more hungry to experiencing the power of God. Okay, let me share a few things about the foundation of the revival. Yeah. Namba moja, every revival has its roots in our passion for the move of the Spirit. Sijui kama unaweza ukatafasirije hiyo. Every revival has its roots in our passion for the move of the Spirit.
Kila uamsho una mizizi katika kiu au shauku ya mtembeo wa Roho Mtakatifu.
Yeah, so there must be the root for passion for the move of the Holy Spirit.
Lazima iwepo mizizi ya njaa au shauku na kiu kwa ajili ya mtembeo wa Roho Mtakatifu.
And that will bring the explosion of the revival. A revival is an explosion.
Na hiyo italeta mlipuko wa uamsho, na uamsho ni mlipuko.
Yeah, something that makes everything different. People are hungry for God and people are going for God. People are excited for greater things for God. Huh? Huh? Wazungu hao. Ah, wewe sema. Kuna wengine wanapata huko wanakosikiliza. We have the other audience. We are recording. All right. We are recording. So, okay, for example,
Kwa mfano,
let me share a few things, few generals of revival.
nitawashirikisha mashujaa wachache wa uamsho.
Number one is Moses.
Wa kwanza ni Musa.
Why Moses?
Kwa nini Musa?
The mighty revival in Egypt was stirred by the passion of Moses.
Uamsho mkubwa sana uliotokea Misri uliamshwa au ulichochewa na Musa.
First, he hit it wrongly in the beginning.
Kwanza alianza kwa kukosea kwa nguvu sana mwanzoni,
Yeah. But he got it supernatural at the end.
lakini akaingia katika muono au kwa namna ya kimungu mwishoni.
At first, he trusted in his strength. He trusted in himself.
Mwanzoni alikuwa akiamini nguvu zake, alikuwa akijiamini yeye mwenyewe binafsi,
But he had the passion for change.
lakini alikuwa na shauku na kiu ndani yake ya kuona mabadiliko.
I want to see my people free.
Nataka kuwaona watu wangu wakiwa huru.
I want to see the God of my fathers coming to us.
Nataka nimuone Mungu wa baba zangu akija kwa ajili yetu.
Why are we enslaved? Why are we under this problem?
Kwa nini tuko kwenye utumwa? Kwa nini tuko kwenye haya matatizo?
He tried to fight by himself.
Akajaribu kupigana kwa nguvu zake, akashindwa.
He failed. After 40 years, God visited him.
Baada ya miaka 40 Mungu akamtembelea, akawezeshwa na Bwana.
He was enabled by God. And then he went.
Kisha akaenda.
We saw that it's supernatural great revival that caused the liberation and the freedom for the Israelite from Egypt.
Tukaona uamsho mkubwa wa kiungu ambao uliachilia uhuru na kuwekwa huru na kufunguliwa kwa wana wa Israeli.
Moses was the central catalyst of the revival of the freedom of the Israelite.
Na Musa alikuwa ni kichocheo maalum sana kwa ajili ya kufunguliwa na kuwekwa huru kwa wana wa Israeli.
So always it needs somebody with a passion, with a hunger for growth, move of God.
Hivyo wakati wote inahitaji lazima awepo mtu mwenye shauku, mwenye njaa ya kuona ukuaji huo na mtembeo wa kimungu.
And always God is looking for such a person.
Na wakati wote Mungu anatafuta mtu wa namna hiyo.
Yeah. The other person is Gideon. When the Israelites were under slavery, so God saw the heart of Gideon, a different heart.
Na mtu mwingine ni Gideon ambaye Mungu aliona alipoona wakati wa mateso ya wana wa Israel, Mungu aliuona moyo wa Gideon ambao ulikuwa tofauti
And he was used to bring deliverance.
na akatumiwa kwa ajili ya kuleta ukombozi.
Then we saw Nehemiah.
Hivyo tunamwona pia Nehemia.
Yeah, God used him to restore the glory of Israel just within 52 days
Mungu akamtumia kurejesha utukufu wa Israel ndani ya siku 52
because he was ready.
kwa sababu alikuwa tayari.
So we'll never find a revival anywhere where the leadership of such a ministry is not desperately for a revival.
Hatuwezi kuupata uamsho mahali popote ambapo kiongozi wa hiyo dini au wa hiyo kanisa hajapata moto au uamsho wa kupata uamsho.
The revival will not come under the instruction of the leadership of the organization.
Na uamsho hauwezi kuja kutokana na maelezo au maongozo ya uongozi wa taasisi.
You cannot have a national revival by saying, okay, we are going to have a revival. So that's why we have our slogan, but things are not happening.
Huwezi kuwa na uamsho wa kitaifa kutokana na uongozi mkubwa juu wa kanisa. Ndio maana tuna kauli mbiu yetu, lakini tunaona kama kuna vitu havitokei.
It must begin with somebody,
Lazima ianze na mtu
somewhere, who has the burning,
mahali fulani ambaye moyo wake unawaka
and he's driven, he's restless,
na anasukumwa, anakosa utulivu
until he grabbed the Holy Spirit
mpaka amkamate Roho Mtakatifu,
to move in a direction where the Spirit is going to be poured.
kutembea katika mwelekeo ambao Roho Mtakatifu atakwenda kuachiliwa na kumiminwa kwa wingi.
Hallelujah.
Amen.
Let's read Isaiah 41 verse 17 and 18.
Isaya 41,
17 na 18.
Biblia inasema, maskini na wahitaji wanatafuta maji, wala hapana, ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitawasikia, mimi Mungu wa Israel sitawaacha. Nitafunua vijito vya maji juu ya vilima na chemichemi katikati ya mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji.
Hallelujah. Hallelujah. Yeah, could you repeat that? This is very powerful.
Mstari wa 17, Isaya 41, 17 na 18 inasema, masikini na wahitaji wanatafuta maji, wala hapana, ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitawasikia, mimi Mungu wa Israel sitawaacha. Nitafunua vijito vya maji juu ya vilima na chemichemi katikati ya mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Amen.
So it must begin with people who are seeking water. Revival is like somebody seeking for water.
Hivyo lazima ifanane na mtu ambaye ana kiu au anatafuta maji.
So thirsty,
Ana kiu sana, karibia anazimia.
almost fainting. God is saying that when the poor are seeking water
Mungu anasema hivyo. Wakati maskini wanatafuta maji
and their tongue are failing to has failed for thirsty,
na ulimi wao umekuwa na kiu,
God says,
Mungu anasema,
I, the Lord, will hear them.
mimi Bwana nitawasikia.
When we are hungry and desperate for revival, the Lord, that thirst for revival, God is going to hear.
Tukiwa na kiu na njaa kwa ajili ya uamsho, kiko kiu Mungu atakwenda kuisikia.
Yeah, He will not forsake us.
Hatatuacha.
He will open rivers in the high places
Atafungua vijito katika mahali pa juu
and a fountain in the midst of the valley.
na vijito katikati ya mabonde,
And He will make the wilderness a pool of water.
na atafanya jangwa kuwa ziwa la maji.
That dryness that is in us, in the people, people are so dry.
Ule kukauka katikati ya watu, watu ni wakavu.
And then God is going to pour the flood of water, and the wilderness will, will be the springs of water.
Mungu atakwenda kumimina, Na Mungu atakwenda kumimina maji na ile jangwa litakuwa ni bonde au jito la maji.
And that will be the revival.
Na hiyo itakuwa ni uamsho.
Hallelujah.
Amen.
Somebody must be desperate.
Mtu mmoja lazima awe na shauku sana.
What did Jesus say?
Ni nini Yesu alisema?
John 7, 7, 37 and 38. John
Yohana 7:33 na 38.
37 to 38.
37 na 38. Biblia inasema, katika siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Hallelujah. Somebody must be thirsty. The church must be thirsty.
Mtu mmoja lazima awe na kiu.
The pastor must be thirsty.
Kanisa lazima liwe na kiu, mchungaji lazima awe na kiu, viongozi lazima wawe na kiu.
The leader must be thirsty. Without being thirsty, we will not be able to, our bell to, well, will not be filled by the fountain of the spring of the living water.
Bila kuwa na kiu hakuna maji yatakayotoka ndani yetu kama bubujiko.
So our prayer should bring the thirstiness and the desperate need for water, for the revival.
Hivyo maombi yetu lazima yawe ni kiu, shauku. Maombi yetu yawe ni kiu, shauku kwa ajili ya kupata uamsho.
Hallelujah.
Amen.
Okay, let me come to the last part for today. Okay, no. Now, revival, there can be no revival in any local assembly. There can be no revival in any local assembly.
Haiwezekani kuwa na uamsho katika kusanyiko la mahali pamoja.
There can be no revival in any local assembly
Hakuwezi kuwa na uamsho katika kusanyiko la mahali pamoja bila
without the pastor getting on fire for God.
mchungaji kuwashwa na moto na Mungu.
Because the leader, if he's not on fire, even if all the youth are on fire, the church will not move.
Kwa sababu kama kiongozi hajawaka na Mungu ndani yake, hata vijana viongozi wakiwaka haitakutokea.
I went to a certain church.
Alienda kwenye kanisa moja,
Yeah, I was running a seminar on prayer. And
alikuwa akitoa mafundisho ya maombi.
then on Sunday,
Jumapili
the priests were well organized well.
watu wa timu ya kusifu na kuabudu walikuwa wamejiandaa vizuri sana
And they have a wonderful singing.
na wanaimba vizuri sana,
They sing and sing, and the Spirit began to flow.
na Roho wa Mungu akaanza kutembea.
Suddenly the pastor came.
Ghafla mchungaji akaja.
Ah, inatosha, inatosha. Ah, inatosha, inatosha. Okay. Ah, inatosha, inatosha. Mzee wa zamu njoo. I felt so painful. I could hear these young people complaining. We love our pastor, but
Alikuwa akiwasikia hao vijana wakinung'unika au wakilalamika kwamba tunapenda mchungaji wetu, lakini
hatuwezi kupiga hatua kwenye ile eneo. So the church will never be in her excel in worship if the pastor is not a worshiper.
Na kanisa haliwezi kuongezeka au kuwa vizuri kwenye kuabudu kama mchungaji sio mtu ambaye anafanya ibada au anakuwa anapenda kuabudu.
If the pastor does not the revival, even the whole church will be praying and fasting, there will never be a revival.
Kama mchungaji hahitaji uamsho, hata kanisa lifunge na kuomba kwa namna gani hawezi kupata uamsho.
Even the church, if the church is going on evangelism every day, the pastor is not for it, there will never be a revival.
Hata kama kanisa litaenda kufanya ushuhudiaji, litatembelea na kutoka kufata watu, kama mchungaji hajishughulishi na hayo mambo, hawataona kitu.
So if since we need a revival, it's good to be praying for your pastor.
Na hivyo kama tunahitaji uamsho, lazima tuendelee kumwombea mchungaji wetu.
I believe your pastor is trying. Eh?
Naamini mchungaji wenu anajaribu, anajitahidi.
He's trying to be hungry for revival.
Anajitahidi kuwa na njaa kwa ajili ya uamsho.
He's not much, much good, but he's trying.
Hafanyi vizuri sana, lakini anajaribu, anajitahidi.
Yeah, but as you pray for him more, he's going to blow in fire, and
Na mnavyoendelea kumwombea
the great explosion is going to come.
zaidi, lazima atawaka ndani yake na mlipuko utatokea.
Because there is no revival to the local assembly that will come if the pastor is not for, has not catched it.
Kwa sababu hakuna uamsho utakaotokea kwenye kanisa la mahali pamoja kama mchungaji hajaudaka huo upako.
So what can I say?
Hivyo nitasema nini tena zaidi?
The pastor of a local church is not only the watchman of the flock,
Mchungaji wa kanisa la mahali pamoja sio tu mchungaji anayetazama kanisa washirika tu au kondoo tu,
but also the doorway for the flock.
lakini pia ni mlango kwa ajili ya kondoo.
If you want the door for the revival, he will open it.
Kama mnataka mlango kwa ajili ya uamsho, lazima ataufungua.
If you want the door for the church into prayer, he will open it.
Kama mnataka mlango kwa ajili ya kanisa kwenda kwenye kiwango kikubwa cha maombi, ataufungua.
For outreach, for whatever, he has the key to open those doors.
Kwa ajili ya kutoka kuwafikia wengine kwa chochote kile, yeye ndo ana funguo za kufungua hiyo milango ya kuelekea Yerusalemu.
Sometimes he may not go, but he must be for it. He should give his blessing that let's go for it.
Wakati mwingine anaweza sio yeye wa kufungua na kuonyesha njia, lakini lazima aonyeshe moyo kwamba lazima twende kwa ajili ya hiki kitu.
Yeah, one time, I don't know what has bewitched these guys.
Wakati mmoja, sijui ni kitu gani kimewaroga hawa vijana.
They began a very nice football team, and people were coming through the team, and I went there. I have my jersey, number one.
Walianzisha timu ya mpira na watu wengi walikuwa wakienda pale, na mimi nina jezi yangu namba 1.
Yeah, and last baptism I baptized, I think, two people who came to this church through the football.
Na ubatizo uliopita nilibatiza watu wawili ambao wamekuja kupitia timu ya mpira.
Yeah, I was told the three siblings, they are worshiping here, but they were brought by the one who came because of the football.
Na nikaambiwa kuna ndugu watatu wanaabudu hapa na waliletwa kwa sababu ya mmoja ambaye aliingia kwenye.
And he brought his sibling as well. So by me attending the ground there, I was giving the approval. I don't know why did you stop it. Yeah. You are not switching on. Try again. The devil has come. Cast him in Jesus' name. Give us a room. We are here to talk something serious. So, I think I have to arrange all leaders meeting to talk about these things, because if we will not move together as leaders, we will not take off.
Nadhani lazima tutakuwa viongozi wote tujifunze na kuongea kuhusu haya mambo, maana tusipoenda pamoja na kujifunza kwa pamoja tunaweza tusifike mahali.
Yeah, because it is compulsory that we must have a strong force to break through to Revival of our church to grow.
Lazima tuingie kwa nguvu sana ili tuwe kwa pamoja, tuwe na nguvu kubwa ya kupenya kwa ajili ya kupata uamsho kwa ajili ya kanisa.
A revival has a lot of sacrifice.
Uamsho unahitaji kujidhabihu sana.
A lot of sacrifice.
Unahitaji kujitoa sana.
If you hear this church that they are in great thousands, you hear the testimony of the pastor, how many sleepless nights, how many they've been sleeping in the church.
Ukiona stori za watu wenye makanisa yenye watu maelfu, utaona ambao mchungaji atakwambia shuhuda za ambavyo walikuwa hana usiku sio na usingizi, washirika walikuwa wakikesha kanisani.
Yeah. Yonggi Cho used to have a lot of sleepless nights and spending a lot of hours in the church. Yeah.
Yonggi Cho alikuwa na nyakati nyingi sana za kukosa usingizi usiku na alikuwa akitumia muda mwingi kuwepo kanisani.
He has even a marriage problem because he has no time of home
Pia alikuwa na changamoto kwenye ndoa kwa sababu alikuwa hana muda kabisa nyumbani.
until the Holy Spirit warned him.
Mpaka Roho Mtakatifu alipomuonya.
You lose your wife, you lose my ministry.
Akamwambia ukimpoteza mke wako umepoteza huduma.
Oh God, that cannot be. Then he was ready now.
Mungu, hiyo haiwezekani.
God, show me my problem.
Akasema sasa niko tayari, Mungu amenionyesha tatizo langu.
Yeah. So, but the problem we are coming because he was hungry for great move of God.
Na hiyo shida ilikuja kwa sababu alikuwa na njaa kubwa sana ya mtembeo mkubwa wa kimungu.
And so because of the hunger, he was ready to correct his mistakes, to rectify all the mistakes and keep going.
Na kwa sababu ya hiyo njaa na shauku, na kwa sababu ya hiyo njaa na shauku alikuwa na utayari wa kurekebisha hayo matatizo na kuhakikisha kwamba anaendelea kusonga mbele kwa ushindi.
So revival is a sacrifice.
Hivyo uamsho ni kujitoa.
There are a lot of traveling, there are a lot of find out this and that.
Kuna kusafiri kwingi, kuna nyakati nyingi za kujifunza hiki na kile.
Yeah. I was reading a testimony of this man, Adeboye.
Nilikuwa nasoma ushuhuda wa huyu mtu mtumishi wa Mungu Adeboye.
Yeah, I think for now he is the one with the biggest church in the world.
Nadhani kwa sasa yeye ndo ana kanisa kubwa duniani.
Yeah, the biggest gathering.
Kusanyiko kubwa.
Yeah. His monthly convention, over 4 million people come at one ground.
Makusanyiko yake ya mwezi ya mikutano ile ni watu zaidi ya milioni 4 wanakusanyika katika viwanja sehemu moja.
He has a ground that is called 3 by 3.
Ana kiwanja ambacho kinaitwa 3 kwa 3.
3 kilometers by 3 kilometers.
Kilomita 3 kwa kilomita 3.
All that gathering people come there.
Hilo kusanyiko lote watu wanakuja hapo.
3 kilometers, 3 kilometers.
Kilomita 3, kilomita 3. Urefu kwa upana.
Massive. And he has a new camp city that is a city for it's the city for the children.
Na ana mji mkubwa mjini ambao ni kwa ajili ya watoto wa Mungu.
Even a president, when they go to Nigeria, they ask to go to tour that camp city.
Hata marais wakienda Nigeria wanataka kwenda kuutembelea huo mji
That's meant for the church.
ambao umekusudiwa kwa ajili ya kanisa.
The car, there is the small car like Kirikou that's passed to correct the offering.
Kuna gari ndogo kama Kirikou ambayo inazunguka kukusanya sadaka.
There are roads.
Kuna barabara.
Yeah. Yeah. They are the biggest screens. They are about 100 that they are 6 by 6 meters.
Kuna maskrini makubwa kabisa ambayo ni ukubwa wa 6 kwa 6
That they are in that ground, and so people are all, you can't see even the end.
ambayo yapo katika hivyo viwanja na huwezi kuona mwisho wa hilo kusanyiko.
He's 81 and he's still preaching.
Ana miaka 81 na bado saizi anaenda miaka 83 na bado anahubiri na anafundisha.
No, he's 80, he's going 83 now. Yeah. He's a professor. Yeah, he has a PhD of mathematics.
Ana stashahada
Of math.
ya uzamivu ya hesabu.
When he took the church, he has that PhD. That he was 1970.
Wakati analichukua kanisa alikuwa tayari ana hiyo stashahada ya uzamivu karibu mwaka 70 huko.
Because he has his first degree in 1966.
Alikuwa na degree stashahada yake ya kwanza mwaka 66.
Where were you?
Not even in the thought.
Huh?
Kuzaliwa.
Yeah, so, yeah. The church that he is, he's not the first pastor. There was a pastor who started the church in 1952.
Kwa kanisa nalo lihudumu, yeye sio ambaye lilianzisha. Kanisa lilikuwepo tangu mwaka 52.
Yeah. And by 19, I think 79 or 80, so the pastor was old, so they had a conference in, I think that was 78, I think. There was a conference in Nairobi. So the old man told him, please go with me to that conference. I don't know English, so you'll be interpreting for me.
Hivyo mwaka 78 yule mchungaji alikuwa ni mzee sana, akawa ameenda kwenye kongamano au mkutano mahali fulani Nairobi, akamwomba Pastor Adeboye amsindikize ili awe mkalimani wake.
At that time, he was not a pastor, he was the interpreter.
Na wakati huo alikuwa ni mkalimani tu.
The first time he was interpreting with his PhD, he said, I did a lot of blunders. I sweated, I sweated. I still, after that, I went to cry and cry.
Anasema mara ya kwanza alipofanya hiyo kazi ya utafsiri pamoja na PhD yake alipata shida sana, alitoka majasho mengi, alipata uoga mwingi, na baada ya hapo alienda akalia na kulia na kulia.
So when they were in Nairobi,
Hivyo alipokuwa Nairobi,
the missionary who was leading the conference prophesied for this old man.
missionary ambaye alikuwa akiongoza ile kongamano alitoa unabii kwa ajili ya huyu mzee mchungaji.
He prophesied in English, looking to him. After the prophet, after he has prophesied, then the old man asked, what did he say?
Na alipompa unabii kwa Kiingereza, akamaliza kutoa unabii, yule mchungaji akamuuliza Adeboye, mchungaji amesemaje? Missionary amesemaje?
And so Adeboye said, I'll tell you, let us listen, continue listening.
Akaambia nitakwambia, tuendelee kusikiliza, tuendelee kusikiliza, nitakwambia.
So after the conference, so the old man telling me, what did he say?
Baada ya ile kongamano, yule mchungaji mzee akamwambia, niambie alisemaje?
In those days, they are coming from Nigeria to that conference in Nairobi, and they were sleeping in a classroom, primary school.
Na kipindi hiko alikuwa akija kwenye ile kongamano Nairobi kutoka Nigeria, wanalala kwenye madarasa ya watoto wa shule ya msingi.
Yeah, and then going to the conference.
Alafu wanaenda kwenye kongamano.
And so he told him, the man of God said,
Akamwambia, mtu wa Mungu amesema
your church is going to grow
kanisa lako litakwenda kukua
all over the world.
ulimwenguni kote.
And so the man has that word from the Lord early 1950s.
Kwa hiyo yule baba alipata huo ujumbe kutoka kwa Bwana tangu mwaka 52.
And then he said, God so told me in 1953, so he's confirmed it and I'm old. Then he said that you are the one to take over the church.
Akasema Mungu alinipa ujumbe huu tangu mwaka 52 na sasa ndipo anapolithibitisha neno lake, wewe ndio utakayelichukua kanisa kuanzia hapa.
So he committed the church to Adeboye.
Hivyo akaliweka kanisa kwenye mikono ya Adeboye.
At that moment, they have not even 500 members.
Na wakati huo walikuwa hawana washirika hata 500.
I think they have maybe not more than 5 branches.
Walikuwa hawana zaidi ya matawi 5.
So he took the man.
Hivyo akachukua huduma.
From there, things began to change.
Kuanzia hapo mambo yakaanza kubadilika.
So wherever the church has grown such that whenever the members go to another country, they attend, they call the home. We need a pastor here. So the church has been planted all over the world, and to Japan, Europe, almost every country they are there.
Kanisa limekuwa kwa kiwango ambacho washirika wakiondoka wakaenda mahali pengine, wanapigia simu kanisani, wanasema tunahitaji kanisa hapa. Kwa kanisa limezagaa katika nchi mbalimbali mpaka Japani na huko nchi za Ulaya na kila mahali.
Now it is over 150 countries now the church has spread over.
Iko kwenye zaidi ya nchi 150 kanisa limeenea.
You go to that convention, they call Holy Ghost Conference.
Nenda kwenye hilo kongamano, inaitwa kongamano la Roho Mtakatifu.
Nobody want to miss to that conference.
Hamna mtu anayetaka kulikosa hilo kongamano.
It's the number one church in Nigeria.
Ni kanisa la kwanza kabisa Nigeria.
Yeah. In Abuja, where I went, in Abuja alone, they have 1,000 churches
Abuja tu peke yake kuna makanisa zaidi ya 1000.
in Abuja. So Forget about the other parts.
Achana na sehemu zingine za Nigeria.
So when you see great people are doing greater things, and you are having this Bible study church here, and the Bible study is not growing. You have these 6 people annually. Are you a pastor? No. We must wake up.
Lazima tuamke.
We must wake up and do something.
Lazima tuamke.
Hallelujah. Yeah, these people, they have all those things. They pray a lot, they fast a lot.
Hawa watu wanaomba sana, wanafunga sana.
Paul Enenche, almost every night he's in church. Every night.
Paul Enenche kila usiku lazima yupo kanisani.
We celebrated last year, 1 year midnight prayer. He celebrated it 2 years last year.
Wakati sisi tunasherehekea mwaka mmoja wa maombi ya midnight prayer, yeye alikuwa anasherehekea miaka miwili.
And every night he is there.
Na kila usiku yuko pale.
Himself.
Yeye mwenyewe.
He's slim, but he has a lot of money.
Yeye ni mwembamba, lakini ana pesa nyingi sana.
He has just bought his new jet.
Ametoka kununua ndege yake nyingine ndogo.
He fly all over to do a lot of crusade. He has been doing a crusade in the Philippines. Massive, massive, massive.
Anatembea akifanya mikutano ya Injili na ametoka Philippines kwa ajili ya kufanya mikutano ya Injili mikubwa mikubwa sana.
He went to, where is this? Indian country near India. After India, there is Pakistan.
Na alienda mpaka Pakistan.
Pakistan, it was a 3-day crusade.
Ilikuwa ni kongamano la siku tatu, mkutano wa Injili wa siku tatu.
Crusade. But the first day,
Lakini ile siku ya kwanza
it made the whole city paralyzed.
ilifanya mji mzima ukapooza.
Because it was so massive, the next day they thought, no, we can't contain you.
Ilikuwa ni kubwa sana la ajabu mno, wakasema hatuwezi kuendelea na wewe.
You can't do any day, so pack up and leave.
Kusanya vitu vyako uondoke.
People were so hungry.
Watu walikuwa na njaa.
They need God.
Wanamhitaji Mungu.
They need God.
Wanamhitaji Mungu.
The harvest is ready, but we are not ready.
Mavuno yako tayari, lakini sisi hatuko tayari.
But now we are going to be decided to be ready. Hallelujah.
Lakini sasa tunaamua kuwa tayari.
We must build up ourselves and be ready for greater things. Hallelujah.
Lazima tujijenge na tuwe tayari kwa ajili ya vitu vikubwa.
Yeah, we must be hungry. Number one, we must be hungry. We must be desperate for the great move of God.
Cha kwanza lazima tuwe na njaa na shauku kwa ajili ya mtembeo mkubwa wa kimungu.
When we are hungry together enough, when we move together enough,
Tukiwa na njaa pamoja vya kutosha, tukataka kutembea pamoja kwa pamoja vya kutosha.
I have no doubt about the great revival, about the great growth.
Sina wasiwasi na uamsho mkubwa na ukuaji mkubwa.
I don't have only our commitment, only enlargement of our commitment.
Sina mashaka na hayo, nahitaji tu kujitoa kwetu zaidi.
And once that growth comes,
Na hilo ongezeko litakapokuja,
every one of you, you're going to be blessed.
kila mmoja wenu atakwenda kubarikiwa.
We are going to have over 1,000 people employed by the church.
Tutakuwa na watu zaidi ya 1000 wataajiriwa na kanisa.
Yeah. And then his church is far away from the city.
Kanisa la Mchungaji Enenche liko mbali sana na mji. Liko nje ya mji kabisa.
It's like Mlandizi.
Ni kama vile liko Mlandizi.
Yeah, because from Abuja city, we use about 40 minutes drive on the highway.
Kwa sababu kutoka Abuja tunatembea katika barabara ya lami kwa karibu dakika 40.
And then you see the church on your, as if you are going into Abuja airport, then you find the church is on your right. 500 acres.
Kama unaenda kwenye airport ya Abuja unaona kanisa liko mkono wa kulia, karibu eka 5.
500 acres.
Eka 500.
That's the land of the church.
Hilo ndilo eneo la kanisa.
Parking lot of 5 acres, just parking lot.
Sehemu za kuhifadhi magari ni karibu eka 5.
Yeah.
There are hotels that are under the church. That's okay. If there are conferences, people just stay there. So he has built a city of the church.
Kuna hoteli ambazo pia ziko pale kwa ajili ya watu wakija kwenye makongamano, kwa wamejenga mji kwa ajili ya kanisa.
Yeah, they still send me all the daily report.
Bado anaendelea kumtumia mchungaji kila taarifa za kila siku.
Because I worship there and I signed as an international visitor.
Kwa sababu aliabudu hapo na akajiandikisha kama mshirika wa kimataifa.
So there is an officer international who in charge for international. He's called Mr. Great.
Hivyo kuna mtu maalum ambaye anahusika na wageni wa kimataifa anaitwa Mr. Great.
And he made sure that I have a good seat in the service
Na anahakikisha kwamba unakuwa na sehemu nzuri ya kukaa wakati wa ibada katika sehemu ya watu wa kimataifa.
of international people. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. So people are serious. We must be serious.
Watu wamemaanisha wanachokifanya, lazima na sisi tumaanishe.
We are seeing we are standing on the left, on the right. We need to concentrate about the kingdom of God. By the little time you have, give it faithfully.
Tunaona ambavyo tunasimama kulia na kushoto, lakini tukitoa muda kikamilifu, hata huo mdogo uliopo, utoe kwa uaminifu.
An ancient church, just one service is about people come. That is not full, because if it is full, it can go to 150 to 200. 200,000.
Hivyo kanisa la Mchungaji Enenche mara nyingi likijaa ni watu zaidi ya 200,000.
Yeah. Laki moja na nusu mpaka laki.
150,000 mpaka 200,000 kwa ibada moja, ikiwa imejaa ibada moja.
Yes. When it is full. Those who roofed that building, they said they have never have such a big roof. They do the roofing for big stadium. They said, we have never done such a big roof like this. There is no pillar down.
Waliomwezekea walisema hawajawahi kuweka,
It's slightly bigger than two football ground.
ni likubwa kidogo kuliko viwanja viwili vya mpira na halina nguzo za kushikilia.
Yes. They are pillar to the end and they
Kwa waezekaji walikuwa wanashangaa hawajawahi kuezeka sehemu kubwa namna hiyo.
yeah. It was built and finished just within 4 years.
Lilijengwa mpaka likamalizika ndani ya miaka 4.
Massive structure. When you see, when you enter there, yeah, you don't. Anybody go there, you are not saved. You will never come out not saved because you will see the glory.
Na mtu yeyote anayeingia pale ambaye hajaokoka huwezi kutoka hujaokoka.
You cannot come out to be crying.
Lazima utaokoka kwa sababu ya utukufu ulioko mahali pale.
So everybody goes there. Somebody gave us, we had somebody to take us there. So when that driver entered there, said, I've never been here.
Kuna mtu aliwapeleka pale.
You are here and you have never been here.
Kuna dereva aliwapeleka akasema sijawahi kufika hapa.
I must consider coming to worship here.
Akasema lazima nifikirie kuja kuabudu mahali hapa.
It is massive. The entry is like if you are going to the palace.
Ni kubwa sana. Ile sehemu tu ya kuingilia ni kama vile unaingia kwenye milango ya kuingilia, ni kama unaingia
Yeah, the gate. I mean, the gate from the main road. Ni lami tupu kutoka barabarani mpaka huku kwenye mitaa ya ndani. It's all made by the church. And so the entry itself, it tell you as if, you, where am I entering? You can't think it's your church.
namna au njia ya unavyoingia, unaona huwezi kuamini kama unaenda kanisani, maana imejengwa vizuri kwa uzuri.
So God wants us to be serious and think bigger. God is ready.
Mungu anataka tumaanishe na tufikirie mambo makubwa, na Mungu yuko tayari.
For sure, God is ready.
Kwa hakika Mungu yuko tayari.
Paul Enenche and his wife, they are medical doctors.
Paul Enenche na mke wake ni madaktari.
They began when they were in the university,
Walianza wakati wakiwa vyuo vikuu.
serving at the fellowship.
Walikuwa wakitumika katika fellowship.
They began a lot of fasting while they are at this fellowship.
Wakaanza kufunga sana wakati wa kwenye fellowship zile za vyuo.
After graduating, they served as doctors for 2 years.
Na baada ya kuhitimu wakahudumu kama Matabibu au madaktari kwa miaka 2 tu.
They say that we were entitled, each one was entitled a house and a car.
Kila mmoja wao alipewa nyumba na gari.
But when the burning come,
Lakini ule moto ulipowaka,
you have to think, no, we must abandon the apartment and abandon our cars.
wakaanza kufikiria lazima tuache nyumba na turudishe yale magari.
And so they began to pray.
Hivyo wakaanza kuomba.
Their firstborn now was already born, too young.
Mtoto wao wa kwanza akiwa ameshazaliwa alikuwa ni mdogo sana.
And so they said, so I'm going to the mountain for three days. You also stay home and pray.
Pastor Paul akamwambia mke wake, naenda mlimani, naenda kuomba siku 3, na wewe baki hapa nyumbani endelea kuomba.
Let us find out where God wants us to go.
Tutafute kufahamu Mungu anataka tuende wapi.
After coming from the mountain, he came asking the wife, what did God say?
Alipotoka mlimani akaja anamuuliza mke wake, Mungu amesemaje?
No, show me yours first.
Akamwambia, aniambie ya kwako kwanza.
No, show me yourself first.
Aniambie ya kwako kwanza.
Each one has written somewhere.
Kila mmoja anasema ameandika.
Okay, now let us open together.
Haya, sasa tufungue kwa pamoja.
After open, say, Abuja, Abuja.
Walipofungua wakagundua ni Abuja, Abuja.
So they packed and they surrendered everything now from Lagos going to Abuja.
Wakakusanya vitu vyao wakavirudisha vingine, wakaenda Abuja, wakatoka Lagos.
You are begging, no car, you are begging buses and everything, and you are a young baby.
Hawana magari, wamesharudisha, wana mabegi yao tu na mtoto wao mdogo.
And so when they were walking along the street of Abuja,
Hivyo walikuwa wakitembea katika mitaa ya Abuja.
somebody looked at you young people, young couple, what is your problem? Where are you going?
Kuna mtu akaona akamwambia, nyie wa vijana wadogo na mtoto mnaenda wapi?
Vijana. I said, we are looking for a place to stay because God has sent us here to plant a church.
Wakasema tunatafuta sehemu ya kukaa, maana Mungu ametutuma mahali hapa kupanda kanisa.
So that guy offered them a room in the backyard.
Yule baba akaamua kuwapa chumba kwenye sehemu ya nyuma ya nyumba yake.
From the apartment with cars, now without a car, to a room, just sleeping down with your mattress and your baby.
Kutoka kwenye sehemu ya nyumba nzuri pamoja na magari, sasa unapewa kichumba, godoro, mnalala chini kabisa wewe na mtoto na mke wako.
So once you see their glory, see their story also, where they came from.
Ukiona utukufu ambao unauona kwenye maisha yao, fahamu pia hadithi ya kule walikotoka, walikoanzia.
That is a sacrifice. If you want to go far with God, there must be some sacrifice. We must pay the cost because God is ready, but we need to be ready as well.
Kulikuwa kuna kujitoa na kujidhabihu sana, lazima kuna gharama ya kulipa kwa sababu Mungu yuko tayari na sisi lazima tuwe tayari.
So slowly they began the church in a horrible place, but God continued to open doors slowly, slowly.
Taratibu alifungua kanisa kwenye sehemu ambayo sio nzuri sana, lakini Mungu aliendelea kufungua milango taratibu taratibu.
So the new place where they are now is not long. Since 19, I think 1915 or 14. Yeah, 2014 or 15. So they have been there.
Sehemu walioko sio ya siku nyingi sana, nadhani tangu 2014 2015.
Yeah. So we need to be serious. God is ready.
Hivyo tunahitaji kumaanisha zaidi Mungu yuko tayari.
God is ready.
Mungu yuko tayari.
Let me finish with this point.
Ngoja nimalize na hii neno moja.
We need to pray for, we need passion. What is passion?
Tunahitaji kuwa na shauku. Shauku ni nini?
What is passion? Passion is a product of one's decision based on personal conviction.
Shauku ni zao
A passion is a product of one's decision
la uamuzi wa mtu kutokana na msukumo wa ndani, msukumo wake wa ndani.
based on personal conviction. You get a personal conviction that make you to decide, I must go this way.
Unapata msukumo wa ndani mkubwa sana ambao unakufanya uamue kwamba nitaenda kwa namna hii.
Let us read Second Chronicle 15:12.
Tusome Nyakati wa Pili 16:12. Mambo ya Nyakati wa Pili 16:12 inasema, katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake Asa akashikwa na ugonjwa wa miguu. Ugonjwa wake ukazidi sana, lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali alitafuta msaada kwa waganga.
Mstari wa 12.
16:12.
15.
15.
15 verse 12.
Sorry.
15 verse 12. Second Chronicle 15 verse 12.
Second Chronicles 15 verse 12 inasema, wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote.
Hallelujah.
Amen.
Hebu rudia tena.
Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote.
That is passion.
Amen.
They make that decision. You move with all your heart, with all your spirit, and with all your understanding. I must see a change. I must move.
Unatembea na roho yako na moyo wako na uelewa wako, unasema lazima nione badiliko.
So, passion can also be defined as an inner drive
Shauku au njaa inaweza kutafsiriwa kama msukumo mkubwa wa ndani
towards accomplishing a given task.
ili kufanikisha au kutimiliza jambo fulani.
You see yourself, I must reach a certain destination, and you tie up yourself that no rest until I see that.
Na unajiona ndani yako kama lazima nifike mahali fulani, na hutakuwa na kutulia ndani yako mpaka ufike pale ambapo unapatazama ili ufike.
Hannah has the passion, I must be a mother of a son.
Na Hana alikuwa na njaa na shauku kwamba lazima niwe mama wa kijana.
Regardless of the distraction, the discouragement of Peninnah and the discouragement of Eli the priest, she made up her mind.
Haijalishi kukatishwa tamaa na Penina wala yale mambo ambayo yalikuwa yanamvunja moyo kutoka kwa yule Eli ambaye alikuwa ni kuhani, aliamua kwenye akili yake kwamba lazima, lazima
God, you have to give me a son.
Mungu lazima unipe mtoto.
I'll never rest until you bless me with a son.
Sitapumzika mpaka unibariki na mtoto.
And when you bless me, I'll give him to you.
Na ukinibariki nitamrudisha kwako.
He'll belong to you.
Atakuwa ni wa kwako.
He will stay to you in your house all the days of his life.
Atakaa kwako katika nyumba yako siku zote za maisha yake.
I'm done.
Nimemaliza.
God cannot stay there.
Mungu hawezi kukaa hapo.
God cannot stay there.
Mungu hawezi kukaa hapo.
He must come down.
Lazima ashuke chini.
He must come down.
Lazima ashuke chini.
So we must be serious that the Lord should burn us with a passion that is driven to accomplish a task of revival of great growth in this house.
Kwa lazima tukubali kuwashwa na njaa ya Mungu ili tuungue kwa ajili ya kupata uamsho mkubwa katika hili kanisa na kuona ukuaji.
Without passion,
Bila njaa au shauku,
one is fuelless.
mtu anakuwa anakosa mafuta au kitu cha kumwamsha ndani yake.
It's like a car without fuel.
Ni kama gari bila mafuta.
Yeah. Without fuel, there is no vehicle
Bila mafuta hakuna chombo au gari
that can have emotion, can give you emotion.
ambayo inaweza ikatembea.
You cannot push a car without fuel to start.
Huwezi kulisukuma gari kama halina mafuta ya kuliwasha.
So, passion is something that is also a prayer point that we need to pray.
Shauku na njaa ni kati ya kitu ambacho tunahitaji kuendelea kukiombea.
Lord, burn our pastor with the passion and burn us with the passion that we can support him towards the great goal for the great growth.
Kama Mungu tuwashe na shauku na njaa, muwashe mchungaji wetu na shauku na njaa, ili kwa pamoja tuweze kwenda na kufika kwenye ile lengo ambalo linatupeleka kwenye ukuaji mkubwa.
Okay, yeah, I think now we have to end here, but before we end, can I invite your contribution about inspiring our people for teaching? Karibu. Yeah, amempa mwalimu kwa sababu mwalimu ni mzoefu.
Bwana Yesu asifiwe. Kulingana kwanza na hii briefing ambayo tumepata kwa mchungaji, kwanza mtu lazima apate ile burning ndani, na hicho kitu kinaweza kuletwa tu na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani. Kwa hiyo mimi nawaza pia labda kama kanisa ni muombe mchungaji tuwe na programu angalau mara moja kwa mwezi, Jumapili mojawapo, mafundisho ya Roho Mtakatifu, watu waombewe Roho Mtakatifu, ambao hawajajazwa waitwe kujazwa upya, waliojazwa wawe refueled tena na tena. Hiyo ni moja wapo.
Thank you. Okay. Mwingine? Yeah, mchungaji.
Swala la kuleta uamsho wa kiu ya mafundisho linaweza likawa katika mtazamo pia wa nadharia za kawaida tu, ni ubunifu ambao tunauhitaji katikati yetu. Labda mathalan, tunapokuwa na walimu tofauti tofauti wenye vionjo tofauti tofauti, sasa katikati hapo mtu anaweza akawa anavutiwa na hiyo kwamba sikia Welu akifundisha, sikia Upendo akifundisha, msikia Babili akifundisha. Sasa hivyo vitu pia vinaondoa ile hali ya uchovu. Kuna namna Pendo atasimama atafundisha, ana namna yake. Akija Mwalimu Welu ana namna yake. Sasa hivi vionjo vya tofauti tofauti kutoka kwa walimu tofauti tofauti vinaweza vikafanya watu wengine wakatamani kuja kusikiliza. Hiyo ni eneo mojawapo ambalo nimefikiri kwamba tukipata walimu wa kutosha na madarasa yanaweza yakawa motivated, yani yakawa yanakwenda vizuri kutokana na mabadiliko ya walimu wanaofundisha. Asante.
Asante.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Okay, kwa upande wangu mimi nitaka kuongezea hapo ambako wamesema mchungaji pale kwenye swala la ubunifu. Unajua kuna okay, labda mimi ninavyoona kwamba kuna tofauti kati ya mahubiri Jumapili na mafundisho ya Biblia kama hivi, ndivyo? Kwa hiyo watu ambao wanakuwa wakiambiwa kuhusu mafundisho wanajua labda ni ibada tu kama zile ambavyo inakuwa Jumapili, kwamba unapigwa neno kama Jumapili, zinapigwa fire, lakini mtu anaona ni kawaida kwamba nikienda kanisani lakini mafundisho ibada za katikati basi ni hivyo hivyo. Lakini tungekuwa kama wabunifu tunafanya hizi teachings, lakini tunatafuta kitu kingine ambacho kinaweza kika attract watu kuja. Maybe tuna njia nyingi za kufundisha. Unaweza kufundisha kama hivyo, lakini unaweza kufundisha kupitia games. Yaani unafanya challenge. I don't know tunaiweka vipi, lakini inawezekana. Yaani unafundisha kwa mifano lakini kwa njia ya challenge. Watu wanapenda sana challenge. Ukiangalia kizazi hiki sasa hivi kinapenda sana challenge. Yaani mtu kuonesha kwamba mtu unajua kitu fulani. Kwa mfano, unaweza kufanya labda challenge ya Biblia kama vile tunafanya vile na kina Mama Ngoti ile Jumapili, lakini unafanya kwenye upande wa kufundisha mafundisho ya kawaida. Yaani kuna namna tukutafuta vitu vya ubunifu tofauti na isionekane kama ni ibada siku zote. Ya, mimi niko nawaza hivyo, lakini sema tu sijapata njia halisi ni kitu gani tukifanye, yani ni ubunifu gani tuweke, lakini mtu asione kama ni ibada ya Jumapili. Yani hiyo ni tofauti. Amen.
Yes, Mi naona moja ya kitu cha kwanza, kwa sababu tuna shift siku kutoka Jumapili kwenda Jumatatu, moja ya kitu ambacho kinaweza kikasaidia kwanza ikuwe ni consistency. Yaani sisi kama walimu kwanza lazima tuwe tunakuwepo. Kwa mfano kama midnight, unajua kabisa pastor lazima atakuwepo, Elia lazima atakuwepo, umeme ukatike uwepo watakuwepo. Hiyo mtu unajua kabisa hata muda nikienda nakuta kuna kitu kinaendelea. Kwa hiyo Jumatatu tukishasema kwamba kuna foundation, kitu cha kwanza sisi kama walimu tunabidi tuseme kwamba tutakuwepo. Kama vile tunaungana na mkono na kwamba kuna kubadilishana na walimu. Kama mwalimu mmoja akashindwa, mwingine ata pick up. Kwa sababu masomo ya foundation yako wazi, yanajulikana na kila topic iko very open. Kwa hiyo unaweza ukamwambia bwana, mimi nimeishia hapa, we continue from there. Ile framework nzima inakuwa ipo. Ile consistency, mtu akija na hakika wiki ya kwanza inaweza kuwa attendance ndogo, lakini inavyoendelea kuwepo, watu namba moja watajua kwamba tuko serious sisi walimu. Kama ambavyo watu wanajua kabisa pastor yuko serious na midnight. Sijui kunatokea mavurugu huko nje, lakini midnight ipo. Umeona? Namba mbili kwenye creativity hapo, utangazaji. Washirika wetu bahati mbaya wanapenda kutangaziwa tena na tena na tena. Kwa hiyo tutaendelea kutangaza tena na tena. Mimi nitakuwa najitahidi niwe natoa hata posters, natengeneza posters kuendelea kuwakumbusha jamani, kesho Jumatatu tutakuwa tuna darasa tena la foundation. Uzuri kwa sababu atakuwa anafanyika hapa hapa nadhani juu. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi, yani unaambia jamani muda ni huu hapa. Na tutakuwa na confirm labda ni walimu ambao watakuwepo wa foundation level 3 na 4, 1 na 2. Mimi naweza nikajitoa kabisa niwe nakuja hapa. Nikishindwa Babili najuaga yupo. Huwa ni angushi. Kwa hiyo yani hiyo consistency pamoja na kutangaza inaweza ikawa ni njia moja hapo. Lakini tatu, kama alivyosema brother Anania hapa kwenye kufind method ambayo ita connect na watu. Nilichogunduaga kwa mfano nilivyokuwa nafundisha foundation 1 na 2 kule chini, ukiwa consistent, ukiwa kuna kipindi cha umefundisha afu mwishoni ukawa na maswali, ili isiwe kama ibada yani sasa weka kipindi cha maswali, unashangaa ghafla na ushuhuda unakuja hapo hapo. Kwa hiyo unakuta umepiga swali lakini mtu akatoa swali, mwingine anatoa ushuhuda, yule aliyotoa ushuhuda anakuta na wajenga wale wengine. Kwa mfano mimi kule kwenye foundation 1, mmoja wa mtu ambaye alimaliza alikuwa ni nani yule Suzi, yule Asha yule. Kwa hiyo unakuta yeye akitoa ushuhuda wake na wao wenyewe wakimwangalia wanaona alipofika sasa hivi hadi amekuwa Asha na ule moto wake ule. Wanaona huyu dada akaweza. Na mimi Suzi alikuwa ni Montres wangu kipindi hicho kabla haja graduate. Kwa hiyo wale wengine wanafunzi wanaona okay, kumbe na sisi tunaweza kwa hiyo Jumapili ilikuwa ni kila saa wanakuja. Changamoto tu ilikuwa ni muda ulikuwa ni mdogo kwa ajili ya maswali na majibu. Kwa hiyo tulikuwa tunawaambia kwamba andikeni, lakini kwa sasa hivi yuko Jumatatu na hakika huo muda unakuwepo. Kwa hiyo unaweza kukuta darasa linafundishwa for 40 minutes kama pastor alivyofanyaga, zile 20 minutes zile ni maswali na majibu. Mnaweza mkarest hata hapo mkafanya kipindi kingine. Mnaweza kwa in 2 hours unakuwa umeweza kufanya 2 subjects. Within 12 weeks ambao ni miezi mitatu mnakuwa mmemaliza kabisa kozi. Mnakuwa mnasubiria batch nyingine sasa.
Nadhani vyote vimeongelewa hapo ni hivyo hivyo. Yes, labda mama.
Kuna kitu niongeze pale kwenye creativity. Kuna mahali nimekuona kuna, unajua hivi sasa hivi mambo ya technology, kuna kitu nimeona kwenye sehemu nyingi wanafundisha, kuna kitu wanaita connect to nini nini sijui, kwamba mnafundisha online hata kwa Zoom. Inaweza ikawa siku fulani tunachagua, ni mtu popote alipo, tunaangalia muda ambao ni convenient. Leo ni Teacher Babil, mchungaji anakuwepo, wote tunakuwepo online kwa njia ya Zoom. Mnaweza tukafundisha mafundisho hata kwa njia hiyo pia, bado watu wakapata na wakapokea na vyeti. Hiyo ya creativity. Lakini kingine kwa ajili ya revival, mimi nilikuwa naomba pia tupate na seminar za hata kuhamasisha kama hivi mchungaji anavyofundisha tena, tulivyokuwa tunajifunza hivi mambo ya enlargement by the book of Hivyo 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 tujifunze kupenda, atufundishe kwenye ile main service ili watu waje kule sasa kwenye hizo nani mafundisho. Au kama vile niliona pia kipindi kile amefululiza kuja Mchungaji George. Baada ya hapo yani kuna moto fulani tuliotembea nao mwaka jana hakuja, yani vitu kama hivyo.
Labda kwa kuangalia pia upande mwingine, kwa sisi walimu ni vizuri tukapata labda mafundisho ambayo yale ni teaching methods zile, walau tukakaa kwenye peji moja. Kuna namna nyingi ya ufundishaji, jinsi gani unali approach darasa lako, unaanzaje ili kulikamata darasa, technique ni zipi. Sasa tukipata mafundisho hayo walimu kwa pamoja tukakaa peji hii moja, tukajua kwamba okay, kuna kanuni hii unaweza ukafundisha darasa na kitu kikaeleweka. Nafikiri yenyewe inaweza ikatusaidia kuwa katika nafasi nzuri.
Okay, naomba tuishi hapo michango. Sasa naomba wagawie hizi. Okay, haya ni masomo ni series za masomo ambayo tunayo package ya, yani hapa kwenye mafaili hapa tunayo haya yote. Teacher's guide na student guide. The only good problem is that the teacher's guide is only in English. Hiyo ndio baraka pekee iliyopo. Lakini tunaye mwalimu Weru akiona vipi anaweza akaikalia akaivalia njuga. Lakini for now tusisubiri, tuanzie hapo hapo. Mwalimu itabidi wewe unaipitia alafu unafundisha kwa kufuata ile student guide. But yeah, okay, ukipatia sasa, kwa sasa hivi tunaomba baraka utaandikisha wale wote ambao una hakika wamemaliza foundation 1 and 2. Hao ndio wana qualify kwenda foundation 3. Sawa. Hao waende foundation 3. Sawa. Hilo darasa la foundation 3 nataka awe mwalimu Weru. Ya, alafu wale ambao wanajiandikisha kwa ajili ya foundation, ambao hawajamaliza foundation 1, ya, ambao hawajasoma foundation 1 na 2, kwa hiyo liwe waandikishe upya. Sasa kwa sababu wewe umeshafundisha sana lile lingine, kwa hiyo hili darasa iwe ni wewe, lakini Agustina awe ndio main teacher, wewe unamsaidia. Akisafiri safari zake unakaba rofu. Yeah. Sasa lakini kwa sababu tunataka tuwe serious, pawe na database inayoeleweka. Mtu akimaliza foundation 1, 2, 3 and 4 anapata certificate. Sawa. Yeah. Our first goal to reach wote tufike foundation 4. Wote tufike foundation 4. Yeah. So hiyo kazi yako nyingine ni kuhakikisha unatunza database. Kama ni shule ndio nani kwenye chuo anaitwa nani wewe? Academic. Eh? Yeah, sio dini. Dini na dini na wanafunzi. Yeah, yani wewe unadili na academic ya saa kuhakikisha ya kwamba unamjua fulani, unamjua. Yeah. Mwanafunzi akija ukamwambia namba yako ngapi? Sijui utawapa namba sijui nini. Yani iwe very clear kwamba you will Yani wajue kabisa kwamba mtu kuna certificate. Na hiyo certificate tutaanza kuiheshimu very soon, kwa sababu vitu vinavyowapelekaga huko kwenye huduma, kwenye ministry huwa ni vyeti na recognition. Wanapandishwa vyeo sawa, ambayo ni kitu haki. Sasa mtu kama ameattend kozi ya miezi mitatu, kuna shida gani usimpe cheti? Usimpe heshima yake? Yeah. Sasa kama sisi hatuwapi, tunajipunguzia, tunawavunja moyo wanafunzi kwa sababu what is really inspire me? Kwa sababu ukiondoa mitihani huko kwenye vyuo, kuna mtu ataenda chuoni. Chuo ni mitihani. Sawa. Chuo ni mitihani. Na mtihani ni cheti. So lazima pawe na hiyo academic. Alafu yeah. So okay, that will be our first thing. Sasa hiyo kazi unatakiwa sasa ifanyike haraka kwa sababu nataka tuanze next week. Darasa litakuwa linaanza saa 12. Sitaki tuwadisturb hawa vijana wamezoea kusali hapa saa 11 mpaka saa 12. Sisi tuanze saa 12. Sawa. Kwa sababu hata leo tumeanza practically saa 12. Na ndio watu wetu wengi wanakuwa. Kwa hiyo let them know that kwamba you will have your time 5 to 6, and then for Monday tutakuwa na darasa. Yeah. So wale waliomaliza foundation 1 na 2 itakuwa darasa la Mwalimu Weru. Mwalimu Weru msaidizi wako atakuwa nani? Yeah? Abiru unaitwa. Yeah. So siri moja kila mwalimu ni kwamba lazima uipitie ile teacher's manual vizuri. Ili uipitie vizuri, you be through, ina maelezo vizuri, lakini ni muhimu kupitia. Slowly slowly baadaye itakuingia. Yeah. For me foundation 1 na 2 mimi nadhani nimezifundisha zaidi ya mara 100. Over 100. Kwa hiyo yani ilikuwa hata wakati mwingine yani I used to enjoy them a lot. Kuna pieces yani nasema kwamba ikifikia hii pieces yani napitiliza hata muda. I feel I'm giving out and I'm getting something. Every time I'm getting something fresh. Nimeshafundisha sana ya Uingereza ile mwaka mmoja nilikaa Uingereza kwa mwaka mzima, wale new convert wote ulikuwa unawafuata nyumbani unamfundisha mpaka anamaliza. Sasa kwa siku unafundisha hata nyumba tatu. Mtoka kwa fulani saa fulani, kwa fulani saa fulani, kwa fulani saa fulani. So kwa hiyo you will be blessed by the teaching. This material, they are very rich. So, okay. Kwa hiyo ili uwe mwalimu mzuri lazima material uisome, uipitie na ikujae. Yeah, ni ya muhimu sana. So kwa hiyo hakikisha nani hawa walimu utawapa material. Atawapa material. Sasa kulingana na wanafunzi, how do we get the copies for the student? Nani atalipia? Digital. Wana simu? Okay, you will find out na utacheki na Monica kama unaweza ukawapa digital wakatoe copy wenyewe kwamba hili somo la wiki ijalo hili hapa, come with a copy by yourself. Asipogharamikia hawezi kunani vizuri.
Let them so, lakini yeah, kwa sababu shilingi 100 tu, kizidi 200. Yeah. Kwa hiyo you will deal with the challenges mahali ambapo inashindikana, you see the office. Okay, walimu lakini utawapa hard copy. Okay. Kwa hiyo changamoto zingine tutakuwa tuna elimishana. I think after we'll have to be meeting after every 2 weeks. I would like to get feedback after the first 2 weeks. Pate feedback. Kwa hiyo kuna kazi ya kutangaza nyi, okay, Babeli na ninyi mko kwenye media, kutangaza ili kupata hao wanafunzi. Especially kwa wale ambao wamemaliza foundation 1 na 2. Sasa tangazo kubwa kwa ajili ya wale ambao hawajasoma foundation 1. Na wale ambao hawajamaliza waambie you are going to begin fresh. Kama walichelewa chelewa muda wote wanadua dua, you are going to be fresh. Hajafikisha nusu, aanze fresh. Yeah.
Inawezekana kukawa kuna viongozi au washirika wa muda mrefu, tuseme leaders, lakini hawajapitia hizo foundations.
Wazitafute. Tangazo tunalitoa wazi kwa unataka kuwape darasa lao peke yao. Ha?
Labda wengine wanaweza wakasita kujiandikisha.
Yaani hii ni yote wote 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 wote. That's where humbleness is. Yeah. Kila mtu atatengeneza nafasi. Yeah. Unajua nilipoendaga Singapore nilijifunzaga vitu vingi, japo inaonekana karibu ni zaidi ya miaka 25 iliyopita. Lakini namba moja, wanakuvunja ile prestige yako kwanza. Yaani kuanzia wanapokupokea airport wanaiondoa ile prestige. Pale pale unavyoonekana hapo hapo. Yeah, Pastor Cheyo, you're welcome. Alafu wanakuja kupokea ni vijana wadogo wadogo tu. You're welcome. I am so and so. On Sunday, don't put on coat, don't put on tie. Just shirt and trouser, that's okay. Yeah. Anayevaa tie na koti unless you are preaching. Na hiyo if you want. That was their culture. Yeah. If you want. When you are preaching, okay, you can put on your tie. Yeah. Yeah. Alafu ukienda kwenye zile nani ibada za nyumba kwa nyumba, watu vijana wadogo wamejaa neno. They are so rich. Unakuta anafundisha lakini yuko foundation 6 amemaliza. Ameshapewa cheo ambacho yeye ni kiongozi wa section au kiongozi wa zone. Yeah. Very rich in material. Shida yao tu ni kwamba ukitangaza kufunga. Ai, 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 ai. Ilikuwa mtihani, tulifungaga siku moja tu. Mtihani. Kwa sababu food is a lot. Vyakula ni vingi na purchasing power iko. You don't cook at home. Yaani mkitoka tu hivi, Pastor Cheyo, have you eaten? Yaani ndio salama. How are you, Pastor Cheyo? Praise the Lord. Have you eaten? Hivyo mnaenda kanisani. Hivyo yani hakuna anaye kusalimu bila kukuuliza umekula. Ukisema, not yet. After the service, we call together. Nice place. Sasa nilikuwa kwenye long fast za muda mrefu, sasa nilikuwa so skinny. So, no food in Africa. So kwa hiyo wao ndio ilikuwa changamoto leo. So, kila mahali ambapo mkienda kusali, baada ya kusali lazima kuna eating place jirani.
Wanaotaka kula mapema mapema kabla ya kupanda treni au basi, basi wanaingia hapo kwanza. Hakuna kupanga mahali, maana kanisa lilikuwa halina jengo kama sisi, but just renting hotels, maukumbi. Economic power is massive. Kwa hiyo anayepanga, where is this place? Where are we going to eat? Ni point ya muhimu. Where is the food? Sasa unyenyekevu. Kwa hiyo wanakuvunja vunja, ukienda sasa kwenye sehemu unavuta vile vibosi, ndio vijana wadogo wadogo. Yeah. Sasa hata wakina Mwicho waliendaga huko, walikuja wamenyoka. Sasa lakini wamerudi kwenye viti vyao vya juu. So lazima tuwe blocked. If the leaders they will not move in, we will not make a progress. Yeah. Alafu hakuna shida hata kurudia. Kwani kuna shida gani? Hata kama umesoma, kuna shida gani? These are classes. These are something that we are learning. Neno la Mungu, ha? Kwani unafikiri message haturudi yake? Naweza nikahubiri hii, yule mwingine akaja akafundisha the same lesson. Mbona unakaa unasikiliza na unaondoka umebarikiwa? Yeah. Yeah. Au mnasemaga viporo? Mchungaji ametulisha viporo leo. Yeah. Sawa. So sasa, okay, sasa nyinyi ndio walimu, sawa. Yeah, you continue mobilizing the teaching group ikiwa kubwa zaidi itakuwa ni baraka zaidi. Yeah. Kwa hiyo wale ambao hamjapata darasa, yani you are still part of this team. Yeah. Kwa hiyo tunataka watu wengi zaidi wawepo, kwa hiyo because you are learning. Napokutana hivi, so I educate you. Yeah, nani mwalimu wenu utanikumbusha tutafute nafasi ya to talk with all the leaders these few things about revival. I think this week hapana, tutafute next week siku moja tupate tuwe na all leaders. Yeah, all leaders. We need to inspire and wakae mstari wa mbele, to be on the front line. Hallelujah. Yeah. All right. Okay. Any question from A or B? Yeah, okay. Kwa hiyo naomba tufunge mkanda, iweke kwenye prayer point zako za kuombea changamoto tulizonazo. We need the passion, passion kwa ajili ya kuombea. Tunahitaji watu wa yani okay, passion, uamsho, ile pale mwanzo tulisema kuna ile njaa ya kupenda mafundisho ya muhimu sana, njaa ya kupenda mafundisho. Sasa tunapoombea hiyo, na Bwana atupe walimu wengi, kwa sababu as we go madarasa yanaweza akawa mengi. We'll need a lot of teachers. Watu tunapoomba, najua watu wataanza kuturn up kuja kwenye mafundisho. Kwa hiyo kwenye matangazo ya Jumapili hakikisha yani mpaka by Friday mwe mmeshajua madarasa mangapi. Kama ni madarasa mawili, moja litakuwa wapi na jingine litakuwa wapi. So we prepare. This should be on the advertisement. Yeah. Yeah, if we can get the people registered this week kabla ya Jumapili itakuwa vizuri. Get them ambao wako kwenye group, watume, tafuta jinsi ambao watafanya registration. Hata kama tukiwa wakipatikana 10, that's it. So we begin with those people. Na wengine watajoin as we go. Yeah, we take off with the few who are going to respond. Yeah, Tutaendelea kuliweka kwenye maombi. I believe God will give us the grace, the awakening will come. Tuwe mabalozi wa haya yote kwa wenzetu ambao tunahitaji kuwafikia. Mchungaji Tem, naomba tufungie ibada yetu.